Kalvari Yesu alichukua mizigo na mateso uliyochukua, sitadaiwa tena, Yesu amelipa. Walifikiri wamemaliza kazi walipomfukia Yesu kaburini, jiwe kubwa na muhuri wa Kaisari, wakazania kuwa wamemaliza. Siku ya tatu akatoka, mwanaume wa wanaume. Hey, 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 hey. Sitadaiwa tena, Yesu amelipa. Hey, hey, yeah. Oh, haya. Oh, oh, imelipiwa. Haleluya. Haya, ya, ya. Heri. Oh, oh, oh. Nakaribisha wa baada ya hizi kwaya. Okay, wakati wanajipanga watoto wale wa maandiko njoni hapa. Watoto wale wa maandiko mistari, kaeni hapa, jipangeni hapa wa mistari. Watoto wanataka kutukumbusha. Karibuni hapa watoto wangu wazuri. Hebu wanapokuja tuwashangilie watoto wetu. Hebu washangilie watoto wetu, wana ujasiri hapa. Kuna wahubiri, kuna wainjilisti.
Tuna mstari.
Luka 24 mstari wa 5b hadi wa 6a. Nao nasema,
Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Amen.
Kifo cha Yesu
Cha Yesu, e Baba,
msalabani ni hakikisho la wokovu wetu.
damu yake, damu ya
Damu ya Yesu msalabani ni utimilifu, utimilifu wa mambo yote.
e Yesu,
Kifo cha Yesu
ya Yesu, e Baba,
msalabani ni hakikisho la wokovu wetu.
damu yake,
Damu ya Yesu
damu yake, e Yesu.
msalabani ni utimilifu, utimilifu wa mambo yote. Mwana wake Mungu Mwokozi wetu, yeye alifanyika kuwa wa makosa ili tuwe haki mbele zake Mungu.
Mwokozi, yeah. Ili sisi, e Baba,
Kwa kupigwa kwake sisi leo tumepona.
mwana wake,
Mwana wake Mungu Mwokozi wetu, yeye alifanyika kuwa wa makosa ili tuwe haki mbele zake Mungu.
Mwokozi, ili sisi mbele zake, kwa kupigwa,
Kwa Shaka wala hofu. Tumesamehewa na huyu Yesu msalabani. Tumesamehewa. Ndani ya Yesu kuna amani, kuna furaha. Tumewekwa kwake Yesu tuna amani, tuna uzima, tuna furaha. Milele. Kwake Yesu tuna ushindi, tuna uzima, tumeponywa. Tumewekwa Yesu, kwake Yesu tumefunguliwa.
Yesu ndiye mwamba we. Imba tena mwamba, sifu tena mwamba, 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 mwamba. Sema tena mwamba, imba tena mwamba, mwamba, mwamba. Hey. Imba tena mwamba, sifu tena mwamba, mwamba, mwamba. Hey. Yeye ni kila kitu, tena ni Alfa na Omega. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye. Nataka nione mtu mmoja akiruka kwa Bwana. Come on, come on, come on, come on. Sema hallelujah. Aha, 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 aha. Yesu, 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 Yahweh, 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 Yahweh. Inua Bwana tukuze. Yesu, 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 Yesu. Anaweza, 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 anaponya, ainua, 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 abariki, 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 abariki. Anaweza, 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 anaweza. Peperusha, peperusha. Yahweh, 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 Baba, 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 Yahweh, Yahweh, Yesu, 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 Hallelujah. Ongeza tena makofi na vigelegele. Imba tena mwamba, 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 mwamba wangu. Yesu ndiye mwamba, tena tumaini langu. Ah, mwamba, mwamba, oh. Hey. Bwana ndiye mwamba, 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 mwamba. Hey. Hallelujah. Uhai Jehova, uhai milele, mataifa tumsifu Bwana Yesu yu hai. Hey! Yu hai Jehova, yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai. Imba tena.
Bwana yu hai, yu hai, yu hai milele. Mataifa yote tumsifu Bwana. Sema Bwana, Bwana, Bwana. Yeye ni Bwana, tena ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Bwana, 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 Bwana. Yesu wangu na mwamini Bwana. Hakuna kama yeye, hakuna kama yeye. Yeye ni Bwana. Bwana, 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 Bwana. Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana. Hakuna kama yeye. Bwana, Bwana, Bwana. Mtu mmoja ashangilie kwa Bwana.
Nyakati zote, utukufu na enzi ni vyake, kimbilio la wanyonge, msaada pasipo na njia, tumaini nyakati zote, utukufu na enzi ni vyake.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na niseme ni unajua kifo cha Yesu kilifanya mambo manne haraka haraka. Moja, kilifanya upatanisho, kuondoa uadui wetu. Kilifanya upatanisho. Korinto wa pili 5:18-19. Kilifanya upatanisho. Sitataja maandiko yote. Kilifanya kwa kimetupatanisha sisi na Mungu. Jambo la pili, kilituleta karibu na Mungu. Hapo nyuma tulikuwa mbali na Mungu, lakini kifo cha Yesu, ndio maana alama ya msalaba, mkono mmoja unamkamata mwanadamu, mkono wa pili unamkamata Mungu. Alama ya msalaba kilituleta karibu na Mungu, kwamba leo tunaweza tukamkaribia Mungu. Ndio maana pazia la hekalu likapasuka. Sasa hivi sio tena makuhani wanaoingia peke yao watupelekee maombi yetu, tunaweza kwenda wenyewe. Ndio maana leo hatuombewi, huwa tunaomba wenyewe. Haleluya. Hatusemi Maria utuombee, wala Yosefu tuombee, wala Peter tuombee. Tunaweza tukaenda wenyewe, maana mgogoro wa mwanadamu na Mungu umekwisha, na aliyomaliza ni Yesu mwenyewe. Jamani, haleluya. Ukisoma ile Yohana wa kwanza 2:2, Yohana wa kwanza 2:2, lakini pia Rumi 3:25. Jambo la tatu, kilichukua nafasi yetu, kilichukua nafasi yetu. Yaani badala sisi kufa, akafa Yesu. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Tulikuwa sisi ndio tufe, tulikuwa akafa kwa niaba yetu. Petro wa pili 2:24. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa mdhambi kwa ajili yetu sisi, ili tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Wakorinto wa pili 5:21. Wakorinto wa pili 5:21 na hiyo Petro wa pili 2:24. Alichukua nafasi yetu. Ndio maana leo hatuwezi kuuawa na mtu ambaye ameamua tu atuue. Hatuwezi kufa kwa sababu mchawi fulani ameamua kutuloga. Hatuwezi kufa kwa sababu fulani ametaka. Kuna wakati tunapokaa ndani ya Kristo Yesu, Yesu alichukua nafasi yetu ya kifo. Ndio maana leo hatuendi jehanamu, hatuendi tena jehanamu. Tumepita mautini kuingia wapi? Kuingia uzimani. Tuliomwamini Yesu tumepita mautini, tumeingia. Kwa hiyo Yesu alichukua nafasi yetu, akakubali kufa kwa niaba yetu. Jambo la nne, alitukomboa na kulipa fidia zetu zote. Alitukomboa. Ndio maana leo hatudaiwi. Wameimba wana praise hapa, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Amelipa laana zako, amelipa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na wangapi wananisikiliza? Nizungumze kidogo. Leo kuna watu ambao wanatoa sadaka ili wapate kukombolewa. Wanasema uliokoka lakini laana zako hazikuondolewa. Uliokoka mizimu haikumalizwa. Sikiliza, tunapoamua kuingia ndani ya Kristo Yesu mzima mzima, kama alivyosema kaeni ndani yangu, nataka nikwambie ukakubali damu ya Yesu ikusafishe na ukasimama kwenye hiyo damu na ukaishi kwenye hiyo damu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, na ukatunza vazi lako la utakatifu, ukatunza ushirika wako na Mungu bila kuharibu. Narudia tena asubuhi ya leo, hakuna mizimu ya ukoo wala ya kabila wala ya familia ambayo inaweza ikawa na mamlaka juu yako, ila utakapolegea uhusiano wako na Mungu ukalegea, uhusiano wako na Mungu ukapungua, ni rahisi mapepo na majini kukushambulia. Ndio maana Yesu anasema tusimpe shetani nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa alitukomboa na akalipa fidia zetu zote. Hiyo ni mambo ambayo yalifanya.
Yalifanyika. Sasa tunapewa nini? Nini matokeo ya kifo cha Yesu? Matokeo ya Yesu. Moja, dhambi zilifutwa. Dhambi zilifutwa. Ufunuo 1:5, dhambi zilifutwa. Hatuna tena dhambi za zamani. Nasema dhambi ya asili. Kama ipo dhambi ya asili, Yesu aligogomea pale Calvary. Kitabu cha Waefeso 1:5. Aligongomea. Wewe peleka mizigo yako ya dhambi kwa njia ya imani, mwambie Yesu, naleta mizigo yangu yote pale msalabani. Ndio na mwimbaji mmoja akasema, naweka dhambi zangu zote juu ya msalaba. Peleka dhambi zako, ziwe za ukoo, ziwe za familia, ziwe za ndoa, ziwe za kiuchumi, za namna zote, peleka. Jamani, haleluya. Kwa tumesamehewa, dhambi zetu zilifutwa. Jambo la pili, tumetolewa kwenye utumwa wa dhambi. Tumetolewa kwenye utumwa wa dhambi. Rumi 6:11-14. Tumetolewa kwenye utumwa wa dhambi. Hatutumikishwi tena na dhambi. Kwa hiyo sio mchungaji ilikuwa bahati mbaya. Tunapookoka, damu ya Yesu imetuondoa ile kutumikishwa tumikishwa, unafanya fanya vidhambi vya ovyo ovyo, unafanya fanya dhambi, wewe unaanguka anguka, kila wiki unaanguka, kila mwezi unaanguka, kila mwaka unaanguka. Tunaona kabisa wewe hujaruhusu damu ya Yesu ifanye kazi kwenye maisha yako. Hakuna mtenda dhambi yeyote ambaye ameingia ndani ya Yesu ataendelea na dhambi zake. Kuna mtu ananielewa? Rumi 6 nimesema 11-14. Jambo la tatu, tumekombolewa na nguvu ya mauti. Tumekombolewa na nguvu ya mauti. Rumi 8:10. Rumi 8:10. Rumi 8:10 na Yohana 11:26. Tumekombolewa na nguvu ya mauti. Mauti haina nguvu. Ndio maana tunaimba nimeahidiwa ufalme mwema, nimeahidiwa ufalme mwema, nimeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Tunaimba kazi yangu ikisha, nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Kwamba kifo cha mwili sio mwisho wa kuishi, sio mwisho wa uhai, sio ya kifo cha mwili ni kuhama kwenye ulimwengu huu ambao unahitaji mwili huu ili uweze kuishi. Mwili unahitaji ugali, unahitaji makande, unahitaji hewa ya oxygen. Sasa unahama kwenye lijumba hili la mwili unaougua, mwili unaopata kikorona, unaopata kisukari, kila virus wabaya wanaopita karibu na wewe, huu mwili unaweza ukadaka na ukajikuta uko hospitalini, ukajikuta uko very weak. Lakini baada ya kuhama kwenye mwili huu, tunaamini ya kwamba sio mwisho wa kuishi, tunaishi tena baada ya maisha haya. Mauti haina nguvu tena ya kutukamata. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Jambo la tatu, tumepewa uzima wa milele. Tunapewa uzima wa milele. Tito 1:2. Tito 1:2. Tunapewa uzima. Na Rumi 6:22. Tunapewa uzima. Kwa tunatembea, waliimba wale sini revival Kinondoni. Ninatembea mitaa ya dunia, lakini moyoni mwangu naishi mbinguni. Ninatembea nikiwa na uzima. Muda mwingi nilipoteza, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Haleluya. Neema bure na rehema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua Kwa Kalvari. Yani unapoishi, hata kama utaniona ni kama alivyokuwa Lazaro. Lazaro alionekana ni masikini, hana magari kama wengine, hana nyumba za kuishi kama wengine, alikuwa anaonekana ni masikini, lakini Lazaro alikuwa na uzima. Lazaro hakuenda kwenye kifua cha Ibrahimu kwa sababu alikuwa masikini, no, au kwa sababu alikuwa na mateso duniani, no. Unaweza ukawa tajiri duniani na mbinguni ukaenda, ukawa maskini duniani na mbinguni ukaikosa, lakini maskini na tajiri wote wakimkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. Natangaza asubuhi ya leo ya kwamba kwa mujibu wa maandiko matakatifu wote wanauona uzima wa milele, wote wanamuona Yesu, wote watakaa na Yesu. Kwa muonekano wa Lazaro alikuwa nao, anakula makombo, anapigania makombo na mbwa, lakini alikuwa na uzima ndani yake. Ndio maana baada ya kukata tu roho akajikuta yupo kwenye kifua cha nani? Cha Ima. Na jambo la tano, tulipewa kuishi maisha ya ushindi. Ufunuo 12:11. Unapewa kuishi maisha ya ushindi. Lazima uanze kuishi maisha ya ushindi. Ndio maana ya kifo cha Yesu, ndio maana ya kufufuka kwa Yesu, ili uishi maisha ya ushindi. Usilie kama wanavyolia majirani zako. Unashangaa majirani zako wanawangiwa, wanawangiwa, na wewe unawangiwa, wanalia na wewe unaanza kulia kama wao. Unafanya biashara zako na wenye wanasema hapa kuna chuma ulete. Kanichukua, nakutana mlokole yupo kwenye hilo kuna analia kachomolewa hela. Sikiliza, tunapokaa ndani ya Yesu sisi ni washindi. Sema ni washindi. Rudia ni washindi. Rudia ni washindi. Rudia ni washindi. Ndani ya Kristo tu washindi. Haleluya. Yaani hata kama unaishi katikati ya vibwengo, hivi inaitwa vibwengo, vibengo. Unaishi katikati ya vibwengo, watabaki wanakusomea tu, wanarukaruka namna hii, kumbe mwenzako unatamba tu kama wale watoto wale, kama kina wale vijana watatu kwenye moto wako wanatembea tembea kwenye moto, wanapiga story, wanapiga mastori ya uhakika. Hapo anashuka mtu wanne, huko nje wanahangaika, huko nje wanahangaika. Tulitupa watu wangapi? Tulitupa wanne, watatu. Huyo mtu wanne ni nani? Kumbe mwanaume alishuka. Naomba na wewe mwanaume, mtu wanne atembelee maisha yako, atembelee maisha yako. Aliyezalie mawe uliowekewa, mawe uliowekewa kwenye ndoa yako yaviringishwe kwa jina la Yesu. Makaburi waliokuchimbia, wamechimbia watoto wako, wamechimbia maono yako, hilo kaburi lifunguke kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu wetu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi kwa tunapewa ushindi. Ufunuo 12:11. Mwana watu asubuhi wakachomoka, jiwe likaviringishwa. Unajua ile kaburi la Yesu mfalme Kaisari alipiga muhuri. Ule muhuri maana yake ile kaburi linalindwa na ikulu. Wale makamanda waliolinda kaburi la Yesu walikuwa wanatoka kwa ikulu, sio waliotoka kwenye vituo vituo huko, wametoka. Ndio maana ikapigwa muhuri ya kwamba mtu asiguse hili kaburi bila idhini kutoka kwa Kaisari. Wataweka mipaka juu yako, wataweka mipaka juu yako. Lakini nataka nikwambie, yuko atakayeshuka ili avingishe hilo jiwe ambalo amekuwekea mipaka. Hata kama ameweka mawe kiasi gani kwenye masomo yako, wameweka mawe ili usichomoke. Una maono ya kuwa daktari, wamekuviringishia jiwe. Unatamani ujenge, wamekuviringishia jiwe. Unaona hapa hakuna. Naomba kwenye Pasaka hii Bwana wa majeshi aachilie malaika watakaotembelea maisha yako. Mawe uliowekewa kwenye uzao wako yaviringishwe, uchomoke hapo. Mando mawe uliowekewa kwenye afya yako ili ugue kila wiki, ugue kila mwezi, ugue kila mwaka, hilo jiwe kwa jina la Yesu aliye hai tunaliondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie mwenzako fufuka. Mwambie mwenzako fufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sikiliza, Hawa mimi naomba mnitumie jina baya, naomba niwaite hawa wahuni. Yesu kafufuka na mashahidi ambao tena wamewekwa na Kaisari kwamba ndio mtakaolinda. Hapo wanatokea wahuni, wao wajamaa wanashuhudia kilichotokea. Wanashuhudia wenyewe, sio marafiki wa Yesu hawa, sio wanafunzi wa Yesu hawa, sio ndugu, sio waumini wa Yesu hawa. Walikuwa ni wapinzani wa Yesu, tena wapo kazini, na tena ni kosa la kiufundi. Umepewa kazi ya kulinda afu unalala. Hapo wanashuhudia kilichotokea alfajiri. Alafu wanatokea wahuni wanawaambia, msithubutu kusema hivyo, semeni mlipolala. Alafu wanafunzi wakaja wakamwiba. Sasa hivi askari kulala kwenye sheria ya Kibabeli, hapo unataka kuchinjwa. Ndio maana nakwambia sisi tukubalini, afu tutazungumza na Kaisari. Mungu wetu asifiwe. Uzuri mmoja, Yesu alionekana mara 15, mara 40, mara 15 baada ya kufufuka, na baadaye akawatokea wengi, watu wengi zaidi ya 500 aliwatokea. Kusoma Matendo 1:3, Yesu na wale maaskari wakashuhudia, wakaona kaburi liko wazi. Yesu akawatokea wengi. Sasa walimwiba, swali langu, walimwiba akiwa maiti, walimwiba akiwa mzima? Na mbona anaonekana? Kumbe mwanaume alifufuka. Sema, mwambie mwenzako, yeye mwanaume alifufuka. Sema mwanaume alifufuka. Kwa nini alifufuka? Alifufuka ili aachilie Roho Mtakatifu sasa akae na wewe. Tatu, ili ya kwamba aanze kumtumia kila mtu, tofauti na kati ya Agano la Kale alikuwa anatumia watu wachache. Matendo 2:1-4. Amtumie kila mtu, maana kila mtu, mwanamke kwa mwanaume. Yoeli alitabiri siku za mwisho hata mabinti watatabiri. Jamani, amina. Vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Yaani mabinti, wanaume wote wanatabiri. Lakini pia jamani, Bwana asifiwe. Naomba unisikilize. Alifufuka na kuanzisha siku mpya ya kuabudu. Ndio maana leo tunaabudu Jumapili. Tunaabudu Jumapili kwa sababu ndio siku iliyotengenezwa mpya. Maana tumehama Agano la Kale ambalo lilikuwa kivuli, tumeingia Agano Jipya. Hata ibada zetu tofauti na Agano la Kale, tofauti na ibada za Torati, hata kuabudu kwetu. Soma Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza 16:2, Wakorinto wa kwanza 16:2 na Matendo 20:7. Tukawa na siku mpya ya kuabudu, siku ya kwanza ya juma, sio tena ile ya Torati. Maana pumziko limekuja kweli maishani mwetu. Pumziko limekuja kweli. Ndio maana Yesu anapoingia ndani yako, ndio maana Sabato ni pumziko. Sabato ni kupumzika. Unaweza ukashika Sabato ukaabudu Jumamosi, ukaabudu Alhamisi, ukaabudu Ijumaa, lakini bado una mahangaiko na mateso kwenye maisha yako. Lakini Yesu anapoingia ndani yako analeta pumziko la kweli. Ndio maana Yesu anapoingia ndani yetu anatupumzisha na mangeu ya ovyo ovyo, ya kufa kabla ya wakati, ya kuzeeka kabla ya wakati, ya kuvunjika kwa ndoa kabla. Oh, vitu vyote vibaya vibaya kifo cha Yesu kilimaliza. Jamani, haleluya. Na mwisho akaweka siku ya mpya ya kuabudu. Korinto wa pili, Korinto wa kwanza 16:2 na Matendo. Na mwisho likazaliwa agano jipya. Likazaliwa agano jipya. Leo tunaishi agano jipya. Mwambie mwenzako naishi agano jipya, siishi agano la kale mimi. Kwa hiyo sina eti sili nini? Sili kitimoto. Tunakula kitimoto hata leo ikiwezekana tuchinje kitimoto. Maana tuishi na sheria za agano la kale. Tunaishi agano jipya. Kuzaliwa kwa Yesu, kufa kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu, kazalishwa agano jipya. Tunaishi agano jipya. Waibrania 8:13, Waibrania 8:13 na Waibrania 9:1, Waibrania 9:1 na 11 mpaka 20. Kuzaliwa kwa agano jipya. Lakini jambo lingine ambalo lilitokea kwa kufufuka kwa Yesu ni pamoja na kuzaliwa kwa kanisa. Kanisa likazaliwa, maana bila Roho Mtakatifu kushuka kanisa lisingezaliwa, na Roho asingeshuka kama Yesu angebakia kaburini. Alipofufuka na akapaa, Roho akashuka, kanisa likazaliwa. Haleluya, haleluya jamani, haleluya, haleluya.
Na mwisho tukapewa jina la kutumia. Tuna majina. Agano la Kale kuna majina ya Jehova, Jehova Shama, Jehova Ire, Jehova Nisi, Jehova Shalomu, Jehova Sabauti, Jehova Rafa, Jehova Tisikenu, sijui Elishadai, sijui Elohimu. Majina mengi yaliyotokana na mazingira ya utendaji wa Mungu kwa wakati ule. Lakini baada ya kifo cha Yesu na alipofufuka, likatangazwa jina moja, nalo ni jina la Yesu, ya kwamba kwa jina hilo mapepo yanaondoka, kwa jina hilo tunauona uzima wa milele, kwa jina hilo dhambi zinaondoka, kwa jina hilo Mungu anaenda pamoja na sisi, kwa jina hilo tunapita katikati ya mizimu, majini, uchawi na ushirikina, bado tunabakia salama kwa sababu tumelibeba jina lipitalo majina yote. Ndio maana Petro anamwambia yule kiwete kwenye mlango mzuri wa hekalu, tutazame sisi. Kina Petro hawakuwa na dhahabu, hawakuwa na pesa, hawakuwa na mahindi, hawakuwa na mpunga, hawakuwa na mafuta, lakini walikuwa na jina ambalo linabeba mambo yote, linabeba baraka. Jina hilo limebeba ndoa yako, hata mume wako yupo kwenye hilo jina, mke wako yupo kwenye hilo jina, ajira yako ipo kwenye hilo jina, afya yako ipo kwenye hilo jina, ushindi wako upo kwenye hilo jina la Yesu. Haleluya. Jamani, haleluya. Ndio uzuri wa kufufuka kwa Yesu. Jiwe liondoke. Mwambie mwenzako jiwe liondoke. Mwambie jiwe liondoke. Simama pale ulipo. Nanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inani. Oh, inanifungua. Oh, inanifungua. Oh, inanifungua. Oh, inanitakasa. Inanitakasa. Hiyo damu ya Yesu. Damu ina. Oh, inanitakasa. Inanibariki. Oh, inanibariki. Ibariki. Damu ina. Oh, inanibariki. Oh, inanibariki Yesu. Oh, inanibariki. Oh, ina. Oh, Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninawaweka watoto wako mikononi mwako. Ninaomba damu yako inayotakasa, inayobariki, inayofungua ikakutane na watoto wako kwenye hii Pasaka ya mwaka huu, ili wanapomaliza mwaka huu wamalize wakiwa na ushuhuda, wamalize wakiwa na historia mpya, wamalize wakiwa na agano jipya, wakiwa na damu mpya.